Nyumbani sasa, baada ya yote, Matilda akawekwa mtukati kwa ajili ya kudiskasi masuala ya mimba, na kikao kizima kilikuwa kinaendeshwa na shangazi yake, na akamwambia kuwa kuhusu mimba watalea na mtoto atakuwa, lakini mtu anayeitwa Manyanya hawataki kumsikia kabisa, na endapo bidada atakaidi basi familia nzima itamtenga. Da, sijui itakuwaje aisee. Karibu tuendelee kukifungua kitabu cha Dunia, na leo ikiwa ni katika kurasa ya 64, nikukumbushe tu hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, Simulizi Extra. This is your site. Baada ya yale maneno, mshikaji aliporudi nyumbani akawa hana amani, na mkewe Violet alilijua hilo, lakini kila alipomuuliza mshikaji akawa anasema yupo sawa. Kama mke aliingia mashaka na alitaka kujua mumewe anasumbuliwa na nini, lakini mshikaji bado akawa anasema yupo sawa. Mwisho jamaa ikabidi amuulize mkewe kama sehemu ya mtego ili apate kujua mke wake ana mpango gani kuhusu mtoto. Violet akasema walishauriana kuwa watumie uzazi wa mpango at least hata mwaka uishe ndo atafute mtoto. Baada ya pale mshikaji akamwambia mkewe kuwa anaenda kupumzika na kumwacha bibi akijiuliza maswali mengi bila majibu. Kwa bidada Cindy sasa, kwenye pitapita zake sitamuona Mudi akiwa kwenye mtaro kabebelea roba lake, na sijui hata kwenye roba kaeka nini. Na Mudi naye alipoangalia mbele, macho yake akagongana uso kwa uso na Cindy. Mshikaji hadi roba lote kaliona zito kwa kipindi ambacho kamtafuta Cindy wake. Da, noma sana. Mshikaji kabidi aanze kumkimbilia Cindy wake bana, maana kamtafuta kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bidada ikawa tofauti. Alipokuwa anakimbiliwa, yeye alikuwa anamkimbia Mudi na alikuwa hataki hata Mudi amsogelee. Mudi alipomfikia ikabidi amshike miguu ili asimtoroke. Bidada aliposhikwa miguu akawa anapiga kelele za msaada, na punde tu watu wakatokea na kumtenganisha Mudi kwa Cindy. Mudi ikabidi aanze kumuomba sana msamaha Cindy, na mshikaji kweli anateseka kukaa mbali na Cindy. Lakini Cindy alipoulizwa kama anafahamiana naye, bidada alimkana Mudi kuwa hamjui na hajawahi kuonana naye. Jamaa alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Bidada alipoona bodaboda imepita akasimamisha, kisha akapanda na kuondoka zake na kumwacha Mudi pale akiwa anagalagala na kulia bila msaada wowote ule. Nyie mapenzi yasikieni tu, mapenzi yanaumiza sana ise. Kwa Manyanya sasa, mshikaji bado hana amani, na unajua kinachomchanganya zaidi ni kwamba mke wake kasharudisha mapenzi kwa jamaa, lakini kuna tatizo liko nje na tatizo lenyewe bado halijaanza kujulikana. Na vipi kama mkewe akijua kuwa kuna mtu ana mimba ya Manyanya? Na je, vipi wazazi wake wakifahamu kuwa kuna mtu ana mimba ya Manyanya na sio Violet? Mshikaji kabidi atoke nyumbani bila hata kula, na mkewe alipomwangalia vizuri aligundua kuwa tu mshikaji hayuko sawa, lakini jamaa alimtuliza mkewe na kumwambia kuwa yupo sawa, ila kuna mtu ana pesa yake ndo anataka kumuwai, na ndo huyo ambaye kamfanya hayupo sawa. Kisha akamkumbatia mkewe na kumwaga pale, kisha akatoka zake. Sasa kuna jamaa alikuwa na mpenzi wake, na hayo mahusiano yanaonekana sio ya muda mrefu. Baada ya vibaskeli, bidada akawa anamwambia mshikaji kuwa anahitaji hela ya sabuni. Wale wazee wa kazi nadhani mtakuwa mnanielewa. Lakini mshikaji akasema kutoa hela baada ya vibaskeli ni kama kumnunua tu bibie, wakati yeye anampenda na sio mtu wa enjoyment. Cha kushangaza sasa, inaonekana bidada yupo kimaslahi zaidi na sio mapenzi. Anyway, Manyanya alipotoka nyumbani, break ya kwanza ikawa ni kwa Matilda. Alipogonga hodi, akatoka dada yake na kukutana na Manyanya. Mshikaji akasema kaja hapo kwa ajili ya kuonana na Matilda, ana mazungumzo naye, lakini dada yake akawa anamzuia jamaa. Wakati wanaendelea kuzozana, ilisikika sauti ya shangazi yao ikiuliza kuna shida gani. Ndipo ilipotoka ruhusa ya huyo mtu aliyekuja kumuona Matilda aingie ndani. Alipoingia, Matilda alishtuka sana kwa sababu hakutegemea kama Manyanya angerudi tena hapo. Lakini cha kushangaza sasa, shangazi yake pamoja na mama yake walimfukuza mshikaji na kumwambia kuwa anatakiwa kusahau kuhusu Matilda. Ila inavyoonyesha sasa, Matilda bado ana uhitaji na Manyanya kama ilivyo kwa mshikaji. Sasa je, Matilda na Manyanya watarudiana? Kwa Manyanya vipi kuhusu Violet? Na ni kitu gani ambacho Manyanya alikuwa anataka kumwambia Matilda? Leo tunafunga kurasa ya 64. Tukutane katika kurasa ya 65 ya kitabu chetu cha Dunia. Najua huko kuna mengi tutakwenda kuyafahamu. Nikukumbushe tu, hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, Simulizi Extra. This is your site.